Wakati zile za chini chini kuhusiana na Vanny Boy kujiondoa kwenye lebo ya WCB zinaendelea, japokuwa mpaka sasa hivi kiukweli data za kiuhalisia bado hazijapatikana, na Gossip Unlock endapo zitakuwepo basi tutahakikisha pia tunakusogezea wewe na unaweza kufahamu nini kinaendelea pale Usafini. Lakini kubwa kuliko ni kwamba Romy Jons kaka yake na Diamond Platnumz ana celebrate birthday party yake, na alikuwa ana mpango wa kuitumia kama wiki nzima hivi kufanya hili jambo. Nafikiri pia hajafeli kwa sababu alisema pia anataka kufanya hivyo na amezaliwa tarehe 16. Nafikiri ndio kila kitu kinaumana. So Rayvanny ametumia ukurasa wake wa Instagram kumuwishi mzee baba happy birthday, na ameandika maneno mazuri ya kistaarabu pia ambayo yanafaa kuandikiwa kwa mtu yote ambaye anasherehekea siku yake ya kuzaliwa. Lakini nafikiri Romy kama Romy, kwa sababu ni brother ambaye mimi nimezoea, anapenda sana joking, yani utani mwingi, nafikiri alikuwa anatania tu kwa jibu ambalo amelitoa. Lakini Rayvanny pia vile ambavyo amekuja kujibu, hiyo ndio imeleta doubt kidogo, na imesababishwa pia na wadaku ili kuweza kuwa kubwa kuliko ambavyo ilikuwa mwanzo, kwa sababu dadangu Kerima Story pia yeye naona akaamua kulivaa kabisa, akaamua kuchochea moto au vipi? Kwa sababu kitu ambacho amekijibu mtu mzima Rayvanny Romy Jons kwenye caption ambayo ameitoa Rayvanny Vanny Boy mwenyewe kwenda kwa Romy Jons kuhusiana na hii birthday party yake. Wanafikiri watu wengi hamjapendezewa. Nataka nikudropishie hapa, lakini nimekupromise na mara nyingi nimekuwa nakwambia kwamba naaminia kinoma ujumbe wako ambao unaniandikia kupitia sehemu ya maoni hapo chini. Make sure pia una click sehemu imeandikwa comment hapo down, mwanangu, unaweza kuniandikia chochote, alafu Gossip Unlock sisi tukaishi nacho tu fresh, kwa sababu tunaaminia kinoma noma ujumbe wako. So make sure una open hapo chini, lakini pia kuna maandishi mekundu subscribe, turn on notification, kengele, hapo tunapatana kwa haraka kinoma noma, yani kirahisi kabisa. So make sure pia haukosi michongo yetu ya Gossip Unlock. Alichokiandika hapa mtu mzima Rayvanny kwenda kwa Romy Jons, lakini pia na wish wewe pia uweze kusikia jibu ambalo amelitoa sasa mwenyewe hapa mtu mzima Romy Jons. Rayvanny ameandika happy birthday brother, lakini pia amemtag Robi Platnumz na ni big family pia ya WCB. Ameandika Mungu akupe maisha marefu yenye mafanikio zaidi, enjoy your day. So story imeishia hapo kwa upande wa Rayvanny, pia tuweze kuenjoy siku yetu, amesema hivyo. Jibu la mzee baba sasa, wanazengwe mkasema inawezekana hapa kuna mchongo hapa, haya mambo haya kwa sababu yalianzaga hivi hivi kwa jeshi, alianza kuja na mabasi yake kwenye tua zetu, mara Konde Gang na vitu vingine, baadaye kama mambo yakazaliana hivi, so kumekuwa kuna doubt nyingi. Andika chochote mwanangu, unaambie pia ndugu yangu, mama yangu, baba yangu mzazi na wale wanangu wote, unaweza ukaniandikia chochote kupitia sehemu ya maoni hapo chini, mimi nikakifanyia kazi. Kuhusiana na mchongo ambao unaendelea Usafini, unaweza kumshauri pia Vanny Boy, unamwona wapi kama kweli ata drop out of WCB. Ameandika hapa Romy Jons, amejibu kwamba usimuishi, maana yake Romy Jons alikuwa anamaanisha kwamba usiishie tu kumuishi birthday njema sijui nini kila la heri, lakini pia amemwambia Vanny Boy kwamba mnunulie gari. Hatari sana. So Romy Jons alichokuwa anakimaanisha kwamba mkono mtupu wa ulambu, unajua zile. Sasa sijui inawezekana pia Rayvanny asijisikie vizuri kwa sababu tuwe tunajaribu kubalance. Unajua kuandika maneno yako mazuri kwenda kwa mtu unamuishi birthday njema na nini, halafu baada ya kushukuru yale maneno yako yanakuja kukujibu, bwana ninunulie basi kitu fulani, so unaniandikia tu, unajua nafikiri inakuwa nakata steam fulani hivi. Ndio maana nimekwambia una uhuru wa kuniandikia chochote hapo chini, kwa sababu inawezekana pia kwa upande wangu nikaona kama amemkosea mshikaji, afu kumbe mwenyewe pia nimepuyanga au vipi? Mimi pia binadamu bwana. Sasa wewe pia unaweza kuzungumza hapo chini. Vivan yuko right, lakini pia Romy Jons yuko right kwa upande wako. Rayvanny akajibu tena akaandika na amemtag Romy Jons pia kwa msisitizo kabisa juu, akamwambia Diamond kakununulia nini Element. Nafikiri Element Club juzi kati tuliona wote walikuwa wana celebrate pia birthday ya mtu mzima, kwa sababu wiki nzima nimekwambia kuna vitu vimekuwa vikiendelea, na hii ndio alikuwa anamaanisha kwamba Platnumz alikununulia nini. Sasa Romy kajibu kwamba mimi nilinunuliwa Hennessy. Hatari sana. Yaani Rayvanny in short ni kwamba alikuwa anamaanisha kwamba Kakako kwa nini asikununulie hiyo gari afu kakununulia NS hiyo juzi kati? Lakini amepita shortcut kidogo, kamuuliza juzi kati Diamond kakununulia nini Element? Ommy kamkumbusha, mimi nimenunulia NS tu mwanangu, sijanunulia gari. So gari naomba ninunulie Rayvanny. So make sure mwanangu unaniandikia chochote kupitia Chamalawana Gossip Unlocked sasa hivi hapo chini, halafu sisi tuishi nayo. Lakini pia so leo kwa sababu sijapata time ya kutoa shout out kibao kuja kwenu wanangu ambao mnaitizama Gossip Unlocked, lakini najua pia kutokea Poland Los Los na wanangu kutokea Zanzibar kule mitaa Pemba au vipi, lakini pia bila kusahau Tanzania Green City Mbeya, Mwanza kwa Kinangosha na mikoa mingine kibao, K Town Kigoma na sehemu zingine kibao ambako Gossip Unlocked tunafika. Naamini dunia nzima sisi tumejaa tele au vipi? Dakika chache zinazokuja kwenye kipaza cha Gossip Unlocked ninarudi hapa.